Tumekusudia tuliguse ili yaweze kufaidika na mambo yale yatakwenda vizuri, kwa sababu tumekusudia lisimamiwe vizuri.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo mara baada ya kutekeleza ibada ya sala ya Ijumaa katika Masjidi Juma uliopo Roa, mkoa wa Kusini Unguja. Ameeleza kuwa wananchi wanapaswa kuiunga mkono serikali katika kuilinda amani ya nchi iliyopo, kwani kufanya hivyo kutaisaidia serikali kutimiza dhamira yake ya kuwaletea maendeleo wananchi wake.
Kila mmoja atimize wajibu wake kuhakikisha Zanzibar na Tanzania kwa ujumla tunaendelea kuitunza amani yetu, kwamba serikali itafanya mambo mengi makubwa na mazuri, na hiyo ndo azma ya serikali hii ya awamu ya 8 kama ilivyokuwa azma ya serikali nyingine zilizopita. Na inshallah tuendelee kushirikiana, kushikamana, hayo ambayo tunayatarajia biidhnillah, inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha tuweze kuyatekeleza hayo kwa nia safi kabisa ambayo tupo nayo kwa pamoja.
Akizungumzia kuhusiana na uporomokaji wa maadili, Mheshimiwa Hemed amewakumbusha wazazi na walezi kuendelea kusimamia jukumu lao la malezi kwa watoto ili kuijenga jamii yenye silka na maadili mema.
Tuwasimamie vizuri vijana wetu ili waweze kuwa na maadili mazuri, na mwisho wake wao ndio watakuwa viongozi huko.
Amesema kukithiri kwa watumiaji wa madawa ya kulevya kunasababishwa na wahusika wakuu kuwa ni Wazanzibari, kunaopelekea kulipoteza taifa, hasa vijana, kwani wao ndio tegemeo la kuijenga Zanzibar. Kuhusiana na vitendo vya udhalilishaji, Mheshimiwa Hemed ameeleza kuwa
jambo hili linatuvunjia heshima na hadhi kubwa ya Uzanzibari wetu. Halipendezi, haikuwa mila yetu, haikuwa desturi yetu, haikuwa silka zetu Wazanzibari. Mambo haya tufike pahala aibu hii tuiondosheni, wazee wangu.
Naye hatibu aliyehutubu katika msikiti huo amekumbusha jamii kuachana na vitendo viovu vinavyopelekea kuharibu taswira nzuri ya Zanzibar iliyojengeka kwa miaka mingi duniani.
Waislamu, wajibu wetu tukiepuka kitendo hiki kiovu ili tuepukane na balaa duniani na akhera.
Nikiripoti Kasim Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.